Ndio yule mwanamke akikukosea unatoka ubro nena ubro ng'ia tugo koda ong'e gima ananijua, atanijua leo. Na uko hapa. Hello, yule mwanamke ambaye unanyima mwanamume chakula. Kamilisha sentensi, kamilisha sentensi. Ninaenda kwangu nyumbani nikiwa ni mpya pia kabisa.
Amen.
Kama nilikuwa mtu ambaye sitabasamu na mume wangu, ninaanza kumtabasamia na mbali.
Amen.
Halo halo. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa sijui Mungu, hata watoto wangu walikuwa wananiogopa. Siku moja niliangalia simu ya mtoto wangu kijana, nilimnunulia simu. Simu ikalia, nikampigia nikimtafuta, nikagundua simu iko hapa. Nikachukua simu kuangalia, nikagundua ameniandika Simba Marara. Yaani, by the way, a woman who submits can control a man. You don't control a man by maneno. Umeniambiaje hiyo? You control the mind of a man by submitting to him. Hawa wanawake, wanaume wapate mwanamke ambaye amesubmit, anamuita my lord, atakununulia gari hata kama hana pesa. Alikuwa Judea. Wafarisayo wakaamua wanataka kuhakikisha kazi ya Mungu isiendelee vilivyo. Katika hali ya kupanga mipango, naye Kristo akapata fununu ya kwamba kuwepo kwake hapo siyo salama tena. Na kwa sababu wakati wake wa kusulubishwa haukuwa umefika, ilibidi aweze kuondoka mahali hapo ili arudi kwao. Hata hivyo, sio yeye alikuwa anahubiri haswa, ni wafuasi wake ndiye walikuwa wanaendeleza Injili. Akatembea na akatoka na akaenda. Mara nyingi katika hali hii ya kuendeleza safari ya Ukristo, sometimes you may have to learn to walk away from trouble. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio tunaambianga wanawake, wakati imefika mahali ambapo unabebewa kisu na unataka kuuawa, it is safe to step out but not to leave.
Amen.
Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Wengine wanatumia hiyo sababu kuwacha. It is safe to step out and intercede mpaka Mungu arekebishe.
Amen.
Is somebody hearing me? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliamua aache hiyo shida ili aweze kupata nafasi ya kuhubiri Injili. Katika hiyo hali, Kristo alikuwa na decisions ya njia gani atakayefuata. And he had about three ways ambazo angezifuata. Sitazitaja sababu ya nafasi, nitarukaruka maneno yangu ili niweze kufupisha Injili ya leo kwa ajili ya wakati. Akawa anajiuliza atafuata njia gani. But the shortest way kupitia mahali alikokuwa Judea na kwenda Galilaya ilikuwa ni kupitia wapi? Simuseme kwa sauti sababu nyinyi ni wanafunzi wa Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni muhimu tuweze kuelewa jiografia vile ambavyo ilivyo. Kulikuwa na njia mbali ambayo angepitia. Njia ya Samaria ndio ilikuwa fupi zaidi. La hivyo kupitia Samaria ilikuwa na changamoto yake. Kupitia Samaria kulikuwa na changamoto. Yesu akaona hatapitia njia ndefu, bali hiyo njia lililokuwa fupi ndiye atapitia. Samaria wa Samaria walikuwa ni Wayahudi ambao waliachwa wakati wa Asiria wa Babilona walichukua mateka Wayahudi. Walipoachwa, na wale walioachwa ni wale ambao walikuwa ni wadhaifu, wale ambao walikuwa ni hafifu, wale ambao walikuwa ni maskini, ndio waliachwa. Hawa maskini walirudi wakaunganika na Gentiles. Walipounganika na Gentiles, wakawa na hata hali ya kuabudu tofauti na ya Wayahudi. Walikuwa hawaabudu kama wa Gentiles, walikuwa hawaabudu kama Wayahudi. Walikuwa hapo katikati. Mnanielewa ama nimewaacha mahali?
Haleluya.
Amina.
Waasiria walikuwa wamejileta pamoja na wakawa jamii ambao wanaitwa Wasamaria, wakiwa wamechangamana na the Gentiles. Hata wakaweka mahali pao pa kuabudu tofauti. Wayahudi walikuwa wanaabudu Jerusalem, walikuwa wanaenda Jerusalem kuabudu. Wao wakaweka mahali tofauti kuabudu. So they try to do everything karibu ifanane na Wayahudi na karibu ifanane na wa Gentiles. Wakati Wayahudi walipotoka magerezani, from captivity, that is the Daniel ambaye mnamjua, the Daniels and the Shadrachs and the Meshach, I don't know if they were also in that line. But wakati walipotoka from captivity, waliporudi hawa Wayahudi ambao walishikana na wa Gentiles wakawachukia, wakawachukia na wakawakataa, sababu waliona sasa wafanane na wao. And sometimes as a church we behave the same. Mtu akianguka kwenye dhambi na ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunamkataa, tunamsahau, anabaki kana kwamba yeye ndiye alitenda dhambi ambaye haijapatikana. Is somebody hearing me?
Yes.
Halo, halo.
Hello.
Wayahudi wakawachukia kwa njia ya ajabu. Na kwa ajili hiyo Yesu kupitia Samaria ilikuwa ni jambo ambalo ni la pekee kwa wakati huo. Akaamua anapitia Samaria, kati ya watu ambao walikuwa wamechukiwa na watu wao, kati ya watu ambao walikuwa wamekataliwa na watu wao, kati ya watu ambao walikuwa wamedharauliwa na watu wao. Is somebody hearing me?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliangalia Wasamaria na akasema nitapitia. Kumbe Yesu alikuwa na sababu ya kupitia Samaria. Alikuwa katika mission. He was a man on mission. Ni wachache tu ndio Roho Mtakatifu amekutafsiria. Christ was a man on mission.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
At times nilipokuwa nikisoma hii the whole of that chapter, nikafikiria Yesu alikuwa anajua atauawa, lakini akaona hawa Wayahudi, the Pharisees, hawataki hawa Wasamaria sana. Kwa hivyo nikipita hapa hawatakuwa na uwezo wa kuingia because hawataki hawa watu hata kuonana na wao. Unajua, they didn't love them. So akaona hapa ndio mahali nzuri ya kujificha safari mpaka nifike. Akiingia na achomoke hapo, hawa Wayahudi hawatamfuata. But in the spirit and as per the Gospels, Christ was a man on mission.
Amen.
Hebu soma na mimi verse 5.
Verse 5, Biblia inasema, basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Aha.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Asante. Endelea.
Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6
Aha. Alikuwa amechoka na akaketi vivi hivi kisimani. Endelea mpaka namba 7.
kisimani. Namba 7, Biblia inasema, akaja mwanamke Msamaria
Akasema wakati Yesu alipoketi hivyo vivyo katika the well, katika kisima, pakaja mwanamke Samaria kuteka maji.
kuteka maji. Yesu akamwambia,
Akaja mwanamke saa 6 mchana, jua limewaka, kuteka nini?
maji,
Kuteka nini?
maji,
Kuteka nini?
maji.
Bwana asifiwe. Endelea.
Amen. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Akamwambia, nipe maji ninywe. Yesu akawa na kiu na akahitaji maji. Alikuwa amechoka na ana kiu, akahitaji maji. Na mwanamke alikuwa na kibuyu ambaye ingemwezesha Yesu kupata maji ambaye alikuwa anahitaji. Mwanamke alikuja katika kisima sio kumtafuta Kristo, kutafuta nini?
Maji.
So alikuwa na maji ambayo Yesu alikuwa anataka, lakini Yesu naye alikuwa na maji ambayo Yesu huyo mwanamke anahitaji.
Amen.
So watu wawili wakakutana ambao wana mahitaji mbali mbali. Mwanamke ameenda kisimani kuchota maji, naye anahitaji maji ili apeleke nyumbani. Na Yesu kumbe ana maji ambaye anahitaji zaidi ya lile ambalo alienda kulichota katika kisima. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu na dada zangu, haikuwa ni lazima Yesu apitie Samaria, lakini alipitia Samaria jinsi ambavyo niliwaambia, kwa sababu alikuwa a man on mission. Alikuwa na jambo ilimbidi atekeleze. Vile ambavyo wewe leo Roho Mtakatifu, Yesu Kristo are on mission for you.
Amina.
Alipitia Samaria sababu alikuwa anaenda kukutana na mwanamke aliyepotea. Alienda kukutana na mwanamke aliye mwenye dhambi. Alienda kukutana na mwanamke ambaye alikuwa na kusononeka kwingi. Alikwenda kukutana na mwanamke ambaye alikataliwa. Alienda kukutana na mwanamke ambaye anahitaji wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipomwambia mwanamke Msamaria, nipe maji ninywe, akashtuka. Akafanya nini?
Kashtuka.
Ai.
Kwa nini ujibu mhubiri?
Akafanya nini?
Akashtuka.
Saizi nyinyi wengi mnajifanya fanya hapa muongei, na sauti zenu kwa mabwana zenu ni nzito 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 nzito, maneno mingi mingi ya juu ya juu. Si huwa nakusikia vile unaongea na masufuria na bwana yako?
Yeah.
Si hata wewe unajua vile unamjibungi.
Yeah.
Na hapa sasa hivi unajifanya wewe maneno yako yanatoka tu kidogo kidogo.
Ndio.
Pasua sauti vile unapasuanga huko kwako nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akafanya nini?
Akashtuka.
Akashtuka. She was shocked. Akamwangalia na akamuuliza, we, waniuliza mimi mwanamke Samaria maji? Mimi? Tena si Msamaria tu, bali ni nani? Yesu alikuwa anataka kupata her attention. Alikuwa anataka waanze kuongea, achane na maji ya kuchota maji na kwenda. Asimame wafanye nini?
Waongee.
Waongee. Yesu alikuwa anataka asikie chenye aliye naye kwa ajili yake.
Amen.
Watu ambao hawakujuana wawili wakakutana. Mmoja ni mwanamke, mmoja ni mwanamke, mwanamume. Lakini katika hali ya mawasiliano yao, maisha hapo ikapata mabadiliko. Wakati Yesu alianza kuzungumza na yeye, he did not judge her. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua vile wengi wetu huwa tuna judge watu. Hata mkiitwa Congress mnauliza, ni nani ameletwa mhubiri? Ukisikia ni wa kutoka hapa Busia, haukuji haraka. Wengi wenu mlikuja because mlisikia ni msichana kutoka Mombasa.
Yeah.
Ndio hiyo.
Acha tuende tusikie mapya hayo.
Hapo sasa.
Bwana Mswahili.
We like judging. Hello. Wacha mtu na Mungu wake.
Amen.
The Lord is the final judge. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke akashangaa na kuombwa maji na nani?
Na Yesu.
Na Yesu.
Na Yesu. Soma na mimi verse 9.
Verse 9, Biblia inasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi
Akamwambia, imekuwa kuwaje?
kutaka maji kwangu?
Kule Mombasa kwetu tutasema inkuwa kuwaje? Kule kwetu tutauliza inkuwa kuwaje?
Yes.
Sio imekuwa kuwaje? Inkuwa kuwaje? Halo halo.
Yes.
Kule kwetu Mombasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Imekuwaje wewe waniuliza maji?
Mimi ni mwanamke Msamaria.
Mwanamke alikuwa kipofu na macho yake ya roho. Vile ambavyo wengi wetu tu kipofu kwa macho ya roho, lakini tunaona na tunajidai tuko sawa, lakini macho yetu ya kiroho tu kipofu vipofu. Is somebody hearing me?
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
She was blind to the spiritual things.
The way most of us are blind. Tunatembea tumevaa vizuri, tuko na majina. Millicent mwinjilisti, Millicent mhubiri, mwanakwaya, hayo yote unaitwa. But yes, unakaa kana kwamba wewe ni Mkristo, lakini ukweli ni ya kwamba katika hali ya kiroho wewe ni kipofu. Is somebody hearing me?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke besides being kipofu, tena alikuwa ni mwanamke, na ujue kwa sababu ya kwenda kwake kisimani kuchota maji ilimaanisha yeye ni mwanamke ambaye si tajiri, sababu wanawake watajiri wanaletewa maji na wajakazi. Haleluya. Mwanamke alijiangalia katika hali yake ya mwanadamu, akajiangalia na akajishangaa, sababu kama mwanadamu alijiona ni mwanamke ambaye amekataliwa, ni mwanamke ambaye ameachwa, ni mwanamke ambaye amedharauliwa, ni mwanamke ambaye ana upweke mwingi katika maisha yake, ni mwanamke ambaye has a lot of shame in her life, ni mwanamke ambaye amejaa na dhiki ndani yake, ni mwanamke ambaye haswa haswa ni mtenda dhambi. She is a outright sinner. Ni mwanamke ambaye her community ilimwachilia na hawakutaka kuwa pamoja naye. So alijiona pia katika hiyo hali, hata akashangaa, mimi mwanamke Msamaria na ni mwanamke hali hii waniomba maji? In fact, in my mind I wondered she must have asked, walijua kweli mimi na wanaume? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Soma na mimi the next verse.
10, Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Inasema, Yesu akajibu akamwambia,
kama ungalijua karama ya Mungu,
kama ungalijua karama ya Mungu,
naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe,
naye ni nani akwambie nipe maji ninywe,
ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
ungalimuomba yeye. Yesu anaanza kuleta mwanamke karibu na yeye ili aweze kumwelewa yeye ni nani.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakapoelewa Kristo ni nani, hatutakuwa wa kawaida tena.
Amina.
Hatutakuwa wa kusukumwa tena.
Amina.
Hatutakuwa wa kubembelezwa tena.
Amina.
Hatutakuwa watu wa kubaki nyuma tena.
Amina.
Ikifika ni kujenga nyumba na kuhakikisha kuna global mission inafanyika mahali, itakusumbua na hata ukose usingizi wewe mwenyewe. Ufanye bidii, unaambiwa ni 3 years, utasema mimi in 1 year this work must be complete because I have met Jesus.
Amen.
Is somebody hearing me?
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke akashangaa, akamuulizaje?
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea,
Akamwambia, Bwana, waniomba maji wewe na hata huna kitu cha kutekea.
na kisima ni kirefu.
Mwangalie mwanamke ambaye ameachwa na dunia, mwanamke ambaye hatakikani mahali, lakini naye kiburi nacho,
Ndio hiyo.
kiburi nacho. Umkaa hapa waombaomba maji na hata cha kukitekea huna. Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
Alimwangalia akamdharau Yesu. Akamwona si mtu ambaye anaweza kuconnect na yeye. Na nataka nikuambie hata Wakristo wa sasa wana kitu ambaye inaitwa self-righteousness.
Yes.
Wanafikanga mahali hata kuna wahubiri ya watu ambao wasikii, because wanauliza huyu ananihubiria nini?
Yes. Yes.
Unamwangalia katika hali yake. But when you meet God, he will get the eye salve ambayo itafungua macho and you'll be truly righteous.
Amen.
Endeleza somo. Endeleza somo.
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Wewe u mkubwa kuliko, bado kiburi. Bado kiburi cha tamba. Halo halo. Kiburi bado cha tamba. Wewe umpata maji wapi ya kunipa? Kwanza hii well ni ya baba yangu Yakobo. Utapata wanawake ambao wamedumu katika Waadventista ndio wanakaa kiti kanisani hawasongi, na wanasema mimi ni Mwadventista tangu utoto, lakini sura yake na matendo yake haifanani na mtu ambaye amejua neno la Mungu tangu utoto. Is somebody hearing me?
Yes.
Yes.
Sasa mimi ni Mwadventista, nilizaliwa ni Mwadventista. Wengine hata watakusimulia vile kwao kanisa limejengwa.
Yes.
Kwa tabia zake, mienendo yake hayafanani na mtu ambaye amekolea katika injili ya kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia, endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya,
Yesu akajibu akamwambia, wacha nikwambie, na hayo ambayo unayoyaringa nayo, hayo ambayo unaringa nayo, sijui ni kisima, ni sijui ni cha Yakobo, haya niliyo nayo utakapokunywa hautasikia kiu tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Walakini Walakini yule ambaye atakunywa maji nitakayompa mimi hatayaona kiu milele. Hapo ndio mwanamke macho yake ikafunguka, akamjibuje Yesu?
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo, nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Endelea.
Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo aje uje naye hapa.
Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo aje uje naye hapa.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Kweli sina mume.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana
Umesema vema, sina mume. Tulia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. And this is the gist of my sermon, na nikimaliza ninaachilia.
Amen.
Halo halo.
Halo.
Yesu akamleta katika hali yake ambayo mahitaji yake, akamleta through mahitaji yake, ili kupitia mahitaji yake ajione mwenyewe kwa ukweli vile alivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu wengi wetu wa Kristo tunatembea maisha ambaye si ya ukweli.
Yes.
Mchana tunakaa ni wa Kristo na usiku hatuko wa Kristo. Mioyo yetu, hata maneno ambayo tunayozungumza kuhusu wengine ni ya maajabu na ya kushangaza.
Yes.
Lakini ukivaa kitambara nyeupe unakaa kana kwamba umejua neno, lakini matendo yako na mafikira yako ni mbali sana na Mungu. That for you to meet Jesus, you have to face your real self.
Amen.
Amen.
Is somebody hearing me?
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mama ambaye ni mkorofi kwako nyumbani, wewe ni yule ambaye ukianza kusema na mume wako maneno yanatoka yanatiririka kama maji ya butali ambaye tulienda kubaptize jana. Na mimi nilikuwa nakumbuka nilikuwa mwanamke wa aina hiyo. Mimi Odhiambo alikuwa akinikasirisha. Mama yangu aliniambia usizungumzie mwanaume sitting room. Unabaki nyinyi wawili wawili. Hapo ndio unasema mambo yako kama uko nayo. Na mahali tuko wawili ilikuwa ni wapi? Bedroom. So mi bedroom ndio ilikuwa mahali sasa naporomoshanga maneno. Na nangoja wakati sasa amelala na nimelala, sasa tuko kwa kitanda. Na ndio ilikuwa mzuri because mara nyingi mwanamke hata akikuporoshea maneno huwa hataki kuangalia macho yako. Anakuangalianga tu kando kando. Tukiwa tumelala nikiporomosha maneno, Odhiambo alinifundisha fundisho ambaye ilinifanya niache hiyo tabia. Lakini kanisani ninaimba nyimbo za sifa, but mume wangu mimi ni kelele. Kelele, hana amani. Is somebody hearing me? Is somebody hearing me?
Yes. Yes.
Namuonyesha mume madharau. Kwanza mwanamke ambaye amepata pesa kidogo katika mfuko ujigamba na ujiona ana uwezo kuliko mume. Nataka kuhakikishia wanawake, because I came here because of you. Neno la Mungu na mipangilio ya Mungu kuhusu nyumba haitakiukwa kwa ajili ya yale ambayo umefundishwa na vitabu na TV. Wakati Mungu alisema Bwana ndiye kichwa cha nyumba, hata awe ni wa aina gani, hata kama hana pesa, hata kama halipi fees, katika nyumba yeye bado ndiye anakuwa kichwa.
Amen. Amen. Amen.
Na haijalishi umesoma masomo ya aina gani.
Amen.
Sometimes I talk to women and they tell me, "Oh, hujui tumesoma." Nikasema, "What have you learned that I have not learned? What degree do you have that I don't have?" Nikikwambia the will of God is only found within and the context of the word of God. Is somebody hearing me?
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa siku moja tukakaa kitandani, kalala, nikaanza Nikagundua nikimuuliza, unajua kuna vile unanyamazanga usikie vile anajibu. Nikasikia amenyamaza kidogo, nikasikia yaani kumbe alilala juzi. Nilitingiza mwanaume wa watu, hata ile shida nilikuwa nayo ilikuwa sasa the past. The present sasa ni hii. Hii inaongea na usikii, hii ndio ile imekuwa nao showing. Hello. And let me tell you women, when you talk too much, the men have the highest ability to close their ears. They don't hear. Huwa inaingianga hapa na inatoka hapa. Men hawana maneno mengi. Bwana asifiwe. In fact, kama unataka kwenda kwenu nyumbani, wacha kustir emotions. Unaenda kwa Bwana unasema, unajua mimi sijaenda kwangu siku mingi, mama sijamuona na niliona ni mgonjwa. Hiyo story mingi ndio utasikia nakwambia, ngoja nikirudi jioni tutaongea. When you go to a man, go with ABCD. Nimeona niende nyumbani nikaone mama ninahitaji fe. Period. Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, unless you come into the reality of who you are, na wewe unajijua, yale matendo unayoyafanya kando kando unayajua, tabia yako unaijua, kama unakimbia usiku unajua. Unless ulete hayo ambayo umeyaficha katika moyo wako na iziletwe nje, ukutane na hayo mambo na usikitike kwa ajili ya hayo mambo, you will never drink water that when you drink you will never thirst again. You must come to the reality of who you truly are.
Amen.
Is somebody hearing me?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wengine wenu hata mlikuja Chebwai hamjaongea na waume zenu for the last one month.
Amen.
Mnapitana kwa nyumba kama wageni. Mmefanya watoto ndio posta ya kupeleka maneno. Ambia baba, si umwambie baba, mwambie kibiriti isha, si umwambie. Na hapa tukianza kuimba, wewe ndio naimba kana kwamba mbingu inashuka saa hizi. Halo, halo. Is somebody hearing me?
Amen.
That you must come back into terms with yourself. Na wanawake ambao wameficha ficha vitu vingi ndani yao ndio wako na uzito wa kuondoka na kutenda neno la Mungu. Is somebody hearing me?
Yes.
And because this, I want to give us an example. Wacha ni
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wale wanawake ambao, and I want to show you if you're one of them, mkirudi makanisani mubadilike. Wanawake wale ambao wakati ambapo, na kama wewe ni mume wa mtu, huyu mwanamume ukirudi nyumbani na uko hapa, tafadhali anza na kumuita my lord from the door.
Amen.
Ukifika nyumbani muulize anataka kukula nini. Kama hujui kupika chapati, tafuta mwanamke akuja kufundisha umpikie chapati nyororo, sio zile zikirushwa zinakata hewa.
Amen.
Halo halo.
Huyu ni mwanamume wa maana. These are the type of women ambaye hangoji bibi amwambie kiatu kimezeeka. Huwa inarushwa tu, inakuja tu, inakuja tu.
Amen.
Wanaume kama hawa ni wachache sana. Yaani he is sensitive to the need of the preacher. I am sure he's also sensitive to the need of his wife. Na kama wewe ni bibi yake, umebarikiwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Haya. Bwana asifiwe. Kuna wale wanawake ambao kiongozi wa Women Ministry atasimama. And I demonstrated this and I wanted to demonstrate it here. Ili wale ambao hawakuja wanisikie. Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Kiongozi wa Women Ministry anasimama. Sababu uko na mambo mazito umeyaficha ficha ndani yako, hata kama uko kanisani hauko wazi. You are really not set to do God's work. Anasimama na anasema, wamama wote naomba mubaki. Naomba wamama msirudi nyumbani, sote tusonge mbele wakati wengine wanatoka, ili tuseme mambo yetu kama wamama. Sababu wewe ni mwanamke ambaye ni kama mwanamke Msamaria, unafikiria uko sawa na uko sawa. Wewe saa hiyo ndio utachukua kipochi. Wewe saa hiyo ndio utafanya nini? Utachukua kipochi na unaiweka kwenye bega. Na women ministry leader anang'ang'ana, wamama naomba mubaki. Kama uko na kamtoto ndio utachukua mtoto. Saa hiyo unavuta mtoto kanisani ukitembea. Wamama naomba mubaki, wewe ndio unakanyaga kubwa kubwa. Na wamama mubaki, wewe ndio unakanyaga kubwa kubwa. Halo halo. Mama unapatikana hapa leo na hiyo tabia uko nayo na ikome, because na wazi yako hauna Roho Mtakatifu.
Amen.
A woman who serves the Lord is obedient even into the house of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia, enda uite bwana yako. Wakati aliamini, akamwambia ukweli, ukweli, mimi sina mwana. Hata huyu niliye naye, hata huyu uliye naye si wako. Kuanzia hapo ndio macho ya mwanamke ilifunguka. Unless you become real with yourself. Is somebody hearing me?
Yes.
Ambie mwenzako, be real with yourself.
Be real with yourself.
Wacha kujificha hapa na nguo ndefu ndefu na kitambaa. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So my message today is meet yourself this Sabbath day.
Amen.
Na mahali umeona umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, it is time to go down on your knees and repent.
Amen.
Na ninakuhakikishia wakati ambapo utajikuta na Mungu akuone vile ulivyo, ujitoe kwa Mungu vile ulivyo, when you rise up from your feet, soma na mimi verse 28 up to 31. This is what will happen to you.
Biblia inasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake.
Biblia inasema wakati ambapo alijiona vile alivyo, akajitambua yeye sio sawa, kweli anahitaji Kristo, hakupiga hatua na mtungi wake, aliuacha papo hapo na akaondoka kwenda kueneza Injili.
Amen.
Kanisa imeng'ang'ana na sisi. Go. I will, I will, and are we really going as we should?
Go. Go.
Kwa sababu tumejaa na mitungi, tumeficha ukweli wetu ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. It is time to tell God, nione vile nilivyo na unisafishe ndani na nje, kwa ili niwe na uwezo wa kufanya kazi yako bila kujibebea mizigo mingi.
Amen. Amen.
Is somebody hearing me?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipopata hiyo injili na alipojigundua, she connected with herself. Akasema kweli mimi ni mwenye dhambi. Nakumbuka injili ambayo ilinitoa katika kuchukia mtu kanisani, ilipohubiriwa na pasta moja, akahubiri kuhusu chuki, kuhusu forgiveness. Hiyo injili ilifanya nikajiona, nikaona kioo na nikajiona. Nikajiona ndani in my spiritual realm na nikagundua mimi niko kanisani na ukweli ni ya kwamba siendi mbinguni.
Is somebody hearing me?
Yes.
Ukweli ya kwamba siendi And most of you here know.
mbinguni.
You are in church, but you know, you know. You know. Kama ni maneno ya matusi kwako, mtu hatoshi. Wewe ndio yule mwanamke akikukosea unatoka ubro nena, ubro ng'ia. Tugokoda. Ongeki bana, ananijua, atanijua leo. Na uko hapa. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni yule mwanamke ambaye unanyima mwanamume chakula. Kamilisha sentensi, kamilisha sentensi. Bwana asifiwe. Na uko hapa. Na ukiulizwa unapeana sababu 100. My sisters, hautapona mpaka ujitambue ukweli wako. You cannot pretend in front of God. Unaweza kujifanya mbele ya watu, lakini Mungu anakuona peupe. Na Mungu ndio muhimu. So leo hii, yale fiche fiche ambazo uko nazo leo, acha mtungi wapi? Acha mtungi wapi? Acha mtungi wapi? Sote tunaenda kupiga magoti chini na useme, Bwana, ninaacha mtungi wangu hapa. Ninaenda kwangu nyumbani nikiwa ni mpya pia kabisa.
Amen.
Kama nilikuwa mtu ambaye sitabasamu na mume wangu, ninaanza kumtabasamia na mbali.
Amina.
Halo halo. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa sijui Mungu, hata watoto wangu walikuwa wananiogopa. Siku moja niliangalia simu ya mtoto wangu kijana, nilimnunulia simu. Simu ikalia, nikampigia nikimtafuta, nikagundua simu iko hapa. Nikachukua simu kuangalia, nikagundua ameniandika Simba Marara. Yaani wakati ambapo hata mtoto wako anakuogopa, haoni Mungu ndani yako. Is somebody hearing me? Haoni Mungu ndani yako. And that is why mtoto will go astray. But wewe si mtu ambaye mtoto anaweza kukujia kama ana shida. Halo halo. Leo tunaacha mtungi wapi? Wangapi wanasema Bwana nisaidie, niwezeshe. Mtungi ndio niliobeba ambaye mimi ndio nimejua. Nikijifanya ninajielewa. Leo naiacha hapa Cheboi. Naamka nikiwa msafi, nikiwa nimetakaswa, nikiwa ni mtu tofauti. Hata mume wangu atashuhudia, hata watoto wangu watashuhudia, hata kanisa litashuhudia. Sababu jinsi ambavyo nitajitokeza kwa kazi ya Mungu si kawaida tena.
Amina.
How many women are saying with me today, God, I'm giving up my jar. Stand on your feet. Ninaiachilia yote ambaye nimeyabeba. Ninafanya nini? Ninafanya nini? Ninafanya nini?
Naiachilia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipoachilia akafanya nini? Endeleza hiyo somo malize.
Akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini,
Akauacha mtungi wake. Mtungi wako wa chuki, mtungi wako wa hasira, mtungi wako wa uvivu, mtungi wako wa ukorofi, mtungi wako wa kelele nyumbani, mtungi wako wa kudharau mume wako.
akawaambia watu.
And let me tell you, mwanamke ambaye anadharau mume wake, mwenye unamletea laana ni watoto. Nyumba ambaye mwanamke hajaheshimu mume, watoto wanakaa wakihangaika usiku na mchana.
Yeah.
Hata kama mume ni mlevi, lakini umemheshimu, utapata nusra kupitia hao watoto.
Amen.
Mungu atawabariki na atakupatia kupumzika.
Amina.
If you want it well for your children, remember to place your husband on his platform of honor. It doesn't matter who he is.
Amen. Amen.
Usije uniambie, oh, ni mlevi, oh, anatembea tembea, oh, analalalala. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe. Is somebody hearing me?
Amen. Yes.
Akafanya nini mwanamke? Aliweka chini akafanya nini?
Akaenda zake mjini,
Akaenda zake mjini.
akawaambia watu.
Akaambia Watu.
Njooni mtazame.
The person who read the verse, the first verse said, alienda akaambia wanaume, no men. He went to the men. The men. Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
So man ni yule ambaye umemwonyesha madharau, huyo mume wake is the person you are going back to now with the good news.
Amen. Amina.
Is somebody hearing me?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unamuonyesha, unajua siku moja, wacha niwaambie. One time, and this is really now I'm finalizing. Hello, hello. One time mume wangu, unajua hawa wanaume wana tabu moja. Hawaelewangi uzito ya kazi ya mama mara nyingi. So one time mume wangu kila mara akiingia kwa gari, pip pip pip, tunachelewa. Nang'ang'ana nang'ang'ana, pip pip pip, tunachelewa. Nikagundua hii pip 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 kila siku inaniumiza, inanisumbua. Nikaomba Mungu nipe hekima. What you women don't pray for is wisdom. Mnafanya vitu kwa hisia. Ask God to give you wisdom. Wakati umefika kwa mwisho wa mawazo, tell God, nipe hekima ya hii jambo.
Amen.
Naye atakuletea suluhisho. Is somebody hearing? Hakuna kitu ambaye ni ngumu kwa hekima inatoka kwa mbingu.
Amina.
Nikaomba Mungu nipe hekima hii jambo mimi siwezi, na asubuhi mpaka nihakikishe nyumba iko sawa, nihakikishe nini, kila nioshe vyombo, niache kama iko safi, because I didn't have a maid. So siku moja nikaamua, Mungu akaleta hekima. Nikaamka asubuhi. Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya up and down. Up and down, mnaelewa? Juu chini. Nikaamsha watoto, nikaenda kuwaosha kwa bafu ya chini. Nikanyamaza kimya. Na si mnajua wanaume walipewa nini, injection ya usingizi. So sisi ndio tunawaamsha. Walipewa injection ya usingizi. Mimi ndio namwamsha, mimi ndio ninahakikisha maji iko sawa, nahakikisha viatu viko mahali sawa, ninahakikisha atapata socks, na kama kuna kitu mtu mwanamume hajui kutafutanga ni socks, mimi ndio nahakikisha kila kitu iko sawa. Alafu nikishafanya hivyo nimempikia chai, nimeweka kwa meza, alafu akifika kwa gari pi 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 pi. Nikasema Mungu nipe hekima. Nipe nini?
Hekima.
So nikaosha watoto nikawaambia nyamazeni. Pole pole. Tupige kelele. Pole pole. Nikapika chai ambayo inatutosha sisi watatu. Tukakunywa. Tukaosha vyombo, tukaweka kila kitu mahali pake. Sukari tukaregesha kila kitu. Tukaosha, tukaweka. Tukishamaliza tukaenda tukakaa kwa gari. Tukapiga horn. Pip, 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 pip. Alafu msichana wangu Diana sasa hii yuko States, anajibu tunachelewa. Nakwambia vyombo alitoka kwa bedroom mbio, alifikiria gari yake inaibiwa. Akakuta mama na watoto wake wawili, yule Diana alikuwa meno hizi za chini zimetoka. Anacheka, "Daddy tunachelewa." Akaniuliza, mbona hukuniamsha? Nikasema tunachelewa, fanya chap chap. Akarudi juu akaoga. Huko juu namsikia akiniuliza socks ziko wapi? Na nilihakikisha nilienda kwa drawer ambayo iko na socks nikazikoroga koroga. Anaziangalia zioni. Socks iko wapi? Nikasema iko kwa hiyo drawer ya pili. Kwenda naziangalia akapata hiyo socks, nikaona amenyamaza. Amezoea akirudi anapata chai. Akapata meza iko wapi? Iko wazi. Akaniuliza wapi wapi chai? Nikamuuliza sukari drawer ya chini, maziwa fridge, kijiko huko, kibiriti hapo juu, lakini kumbuka tunachelewa. Mpaka wakati Mungu aliona tusikae pamoja tena, akatutenganisha, akaenda 6 feet down the ground. Hakuna siku alinipigia horn tena.
Amen.
Akaelewa huyu mwanamke anafanyanga kazi maalum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So hata wewe leo, wewe uwe mwinjilisti from your own house.
Amen.
Let your children see a changed mother. Let your husband see a changed woman.
Amen.
Kama ulikuwa mwenye kurusharusha maneno, hauna unyenyekevu. Submission is the strength and the power of the gospel.
Amen.
Na Mungu akatupa submission, which is the strength and the power of the gospel. Hata Kristo mwenyewe submitted. Akaambia, sababu wewe mwanadamu, mwanamke, you are equated to the church. I'm giving you the power that I have, ambayo imefanya niwe na nguvu na uwezo. But we think submission is weakness.
Amen.
Tell your neighbor submission is power.
Submission is power.
By the way, a woman who submits can control a man.
You don't control a man by maneno. Umeniambiaje hiyo? You control the mind of a man by submitting to him. Hawa wanawake, wanaume wapate mwanamke ambaye amesubmit, anamuita my lord, atakununulia gari hata kama ana pesa. Nikipata, nitanunua. Nikipata nitajenga, utajengewa magorofa. Halo halo. Usidhani kwa mwanamke ambaye shingo ndefu and stiff neck is giving you any solution na haikupatii sifa. Inakuharibia mibaraka ambazo zinatoka kwa Mungu. Wewe utanusurika sababu you are already old, but your children will find them beating. Ndio utapata watoto wanaingia bangi. Nini? Unasema si huwa naenda kanisani. Unaenda kanisani lakini una nyungu. Leo acha nyungu. And be a real woman spreading the gospel of God.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Let's lift our hands in prayer. Father, we have come into your presence. We are submitting ourselves into your authority. Take charge. Convict us of our weaknesses, our sins, our habits, things we seem to see normal, but are actually drawing us away from you. Convict us of those small little habits which have become part of our lives, but are bringing a separation, that today we will leave them like the woman left her jar by the well.
Amen.
Where we do not have strength to do it because they have become habits that are ingrained, your power is able to come into us and change us for the better.
Amen.
That as we walk out of these grounds today, we shall truly proclaim the gospel even to those people who saw us negatively.
Amen.
That your name will be lifted up wherever we go. And as women, we will be spreading sweet aroma wherever we go.
Amen.
May your grace be sufficient. May your grace be made perfect in weakness.
Amen.
And may every woman here arise to lift up Christ, that our journey of faith may be strengthened as we wait for your second coming.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus, I have prayed.
Amen.